Unadanganya mara ngapi kwa siku?
Kudanganya. Kudanganya nadanganya, lakini siwezi kuzidi zaidi ya mara 10.
Mara 10 kwa siku.
Yeah, siwezi kuzidi zaidi. Siwezi zidi.
Una uhakika? Kwa mpaka leo tumefika sasa saa ngapi?
Yes.
Sasa saa 7:15. Mpaka sasa hivi leo umeshadanganya mara ngapi?
Yeah. Mpaka sasa hivi.
Ukijumlisha na hiyo ya Tupac Shakur, umeshadanganya mara ngapi?
Au na hapo unatudanganya tena.
Mpaka sasa hivi siwezi hesabu nilivyodanganya, ila
Utajuaje kama umefika 10 mzee? Sasa ndio ya 10.
sibaki sijadanganya leo. Yeah.
Watu wa Mbeya ni watu wa aina gani?
Watu wa Mbeya bwana, cha kwanza kabisa watu wa Mbeya ni watu wakarimu, ni watu ambao wanampenda kila mtu, ni watu ambao wanapenda kuongea na kila mtu, ni watu ambao wanapenda kusapoti vipaji vya kila mtu. Yeah.
Mpaka wewe kufikia hapo umesha support wangapi?
Mpaka nilipofikia mimi kusapoti watu bado nimesapoti baadhi ya wenzangu ambao wapo mkoani ambao tunaishi nao mtaani. Yeah.
Una mahusiano?
Hapana.
Hauna?
Sina kabisa.
Uongo mwingine huo.
Unaishi wapi?
Mimi nakuhesabia, ona?
Uongo.
Nakuhesabia hiyo ya pili hiyo.
Yeah.
Au una mahusiano?
Sina mahusiano, mimi bado mdogo.
Umewahi kujichukulia sheria mkononi?
Hapana, bado sijawahi.
Unaje mahusiano? Wewe huna ndugu wewe?
Ndugu ninao.
Au mahusiano wewe ni nini hayo inaitwa?
Yaani kuna mahusiano aina mbili. Kuna mahusiano kuwa na mpenzi au kuna mahusiano baadhi kuwa na mtu rafiki au kuwa na mtu kimongezi.
Kama mpenzi?
Wewe una ipi?
Naam?
Wewe una ipi?
Mpenzi.
Yeah, mimi naimba. Na naimba pia.
Wewe una ipi hapo?
Mahusiano gani ambayo unayo na ambayo huna?
Umenitajia mahusiano, aina ya mahusiano.
Mi na mahusiano ya kuwa na mahusiano na either ni producer, either ni director. Yeah, sio mahusiano mengine.
Ila kuna mtoto wa mtu unamdanganya.
Hamna.
Ya hapa alipo anajua ana mahusiano na wewe.
Hamna.
Ila wewe huna.
Simdanganyi na sina mtoto wa mtu. Maana muda bado. Yeah.
Una miaka mingapi mzee wangu?
Mimi na miaka 21.
21.
Yeah.
Kuna aina ngapi za comedy?
Comedy. Kuna ya mimi na comedy kama ya huyu Msukuma anayeigiza Kisukuma huyu anayekwambia ogopa. Ogopa. Leo nimekuja Mbeya. Nimekuja Mbeya, ogopa, nimekutana na lijaji. Naniangalia, linikazia macho, ogopa. Nalimwaisa mtumbadi. Yeah.
Anaitwa nani wewe?
Huyo anaitwa Nyanda Kabundi.
Kwa hiyo kuna aina ngapi za comedy? Mbona hajibu swali langu?
Aina za comedy. Kuna mimi nazo zijua mimi. Kuna aina nyingi lakini kuna baadhi ambazo nazifahamu mimi mwenyewe. Ya kwanza kuna kuchekesha. Ya pili kuna mtu kumchukulia userious lakini sio serious kweli. Ya tatu kuna kumburudisha mtu, anaweza akacheka pasipo yeye kutarajia kwamba atacheka. Yeah.
Nyingine?
Hussein, mimi hapana bwana.
Naam. Naam.
Hata kabisa.
Kutoka nje ya kia swali. Umeulizwa aina ngapi za comedy?
Yaani aina.
Kila comedy inachekesha, kila comedy inaburudisha, kila comedy inafurahisha.
Yes.
Kwa hiyo kuna aina ngapi za comedy? Wewe si comedian?
Lazima uzifahamu.
Mi msanii.
Msanii.
Yeah.
Uchekeshi tena. Umemkataa tena Msukuma. Ghafla.
Yaani ni hivi. Yaani mimi nimekuja na comedy pia na kuimba. Sio comedy peke yake.
Sawa, lakini wewe si comedian.
Yeah, kwenye comedy sijabezi sana. Mimi ni comedy sio sana boss.
Zinakuja comedy na kuimba.
Yeah.
Aya, unaimba?
Ila mimi na rap.
Una rap?
Yeah.
Msanii gani unamkubali?
Msanii ninayemkubali ni Kontawa.
Nani?
Nani?
Kontawa.
Ta.
Kontawa. Na mwingine?
Kuna Kontawa, kuna Nei.
Nei.
Ne yupi?
Nei wa Mitego.
Hivi ni Mitego jina lake halisi nani vile?
Nei wa Mitego? Mpaka sasa hivi sijajua jina lake halisi anaitwa nani.
Mshabiki wake tena ufahamu jina lake bwana.
Yeah.
Tu mshabiki wake atakao ufahamu chimbuko lake, kuzaliwa kwake hadi maisha yake.
Maisa. Ongea na mtu hapo.
Hamna kitu.
Homeboy next time atarudi mbaya zaidi, atakuwa mkali. Haina noma Homeboy, umejaribu.
Hamna kitu hapa.
Au umejaribu Homeboy, hamna kitu.
Hussein.
Naam.
Asante. T-shirt yako kali lakini.
Naweza kujaribu labda kuimba nionyeshe uwezo wangu ya.
Kuimba.
8 bars, hata 8 bars.
Yeah. Kijana dhidi swago, pambana na hali yako, segebe cha mwenzako nawe tafuta cha kwako. Siku ukiwa na kwako, je nini utakuwa nacho? Jiunge na beti zako kuijenga kesho yako, ndio watoa jasho, chochote uwe nacho. Kumbuke Muumba wako, nawe ipo siku yako, utafurahie kivyako, utazani dunia yako. Yeah. Kwa hilo ndugu lali, napokea ushauri, niseme tu ukweli, kwa kipato nipo chini, nimefanya nyingi shughuli kabisa sifuri, nimewahi kuiba mbali na kuvunja makufuli, wala sila kali walinishika kabali, sina wazo kali kwa wako ushauri, nitakuwa hodari pambana vyangu mahili, niweze kumiliki gari, majumba na mahoteli, nimuoneshe Nick Boy.
Asante sana, asante sana.
Boy, tuendelee kujitafuta mwanangu.
Sawa.
Pata.
Bingwa, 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 bingwa.
Palmach Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.